Tunaendelea. Mheshimiwa Matiko.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba sasa na swali langu namba 78 liweze kupatiwa majibu.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, maslahi ya Jeshi la Polisi na Jeshi la Magereza yanafanana kwa mujibu wa taratibu za utumishi wa umma na kama ilivyofafanuliwa kwenye sheria zilizoanzisha majeshi haya, yaani sheria namba 1 ya mwaka 1939 sura ya 322 na sheria namba 34 ya mwaka 1967 sura ya 58 iliyorejea mwaka 2002. Maslahi hayo ni pamoja na kupatiwa na kuboreshewa makazi, vitendea kazi, mishahara na posho, sare za kazi, ofisi na vituo vya kutolea huduma, udhibiti wa nidhamu pamoja na utoaji wa adhabu, utoaji na upandishaji wa vyeo. Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Matiko.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, ila nasikitika kwa majibu ya serikali hayana uhalisia. Kwa jinsi alivyoainisha, mathalan Assistant Inspector of Police anapewa mshahara basic salary ya 950,000, wakati Assistant Inspector of Prison anapewa 857,000, tofauti ya takriban 100,000. Ningetaka na wote wako Wizara ya Mambo ya Ndani wana cheo kimoja. Ni nini kinapelekea utofauti wa mshahara huu kinyume na majibu yako ambayo umeyatoa katika swali langu la msingi? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, ameelezea kuhusu vitendea kazi na maslahi mengine. Askari wa jeshi la polisi wanakuwa hawapati stahiki zao kwa wakati, mathalan fedha za uhamisho, usafiri, fedha za usafiri, maji na umeme na night allowances. Askari magereza wanakuta hawapati, wanatumia fedha zao na wamekuwa wanadai haya madeni kwa takriban zaidi ya miaka 5. Ni kwa nini askari magereza hawapewi stahiki zao kwa wakati na pale wanapotumia fedha zao hawalipi madeni kwa wakati, kinyume na vile ambavyo jeshi la polisi na wengine wanapewa?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimjibu Mheshimiwa Matiko kwa kama ifuatavyo. Kwanza, maelezo kwamba hayana uhalisia, ningeomba kama Naibu Spika utaridhia, baada ya hapa tuonane, nikupe viwango vinavyoonyesha kwamba mshahara wa inspekta wa polisi na inspekta wa jeshi la magereza mshahara ni sawa. Unachoweza kusema ni ngazi za mshahara, kwa maana tangu huyu ameanza kazi, naomba usitikise kichwa mheshimiwa, ameanza kazi lini? Mheshimiwa Naibu Spika, niko tayari kumpa.
Mheshimiwa Waziri, kama ulivyoshauri utakutana naye, maliza naye huko huko.
Naam. Utakutana naye ili niweze kuonyesha viwango hivyo.
Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa,
Swali la pili nilijibu mheshimiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu swali lake la pili la madai kwa jeshi la magereza na jeshi la polisi kupata kwa viwango tofauti, hii ni kiri it is across government, kwamba maeneo mengi wakati mwingine unaweza kukuta haki za watumishi za hasa stahili za uhamisho kwenda likizo si wote wanapata kwa wakati. Lakini ni kuhakikishia Mheshimiwa Spika, serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan mara inapopata taarifa za uwepo wa madeni hayo huwa wanalipa, wakiwemo watu wa magereza. Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
asante Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Ali Juma Mohamed.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa swala langu namba 79 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Ali Juma Mohamed, mbunge wa Shauri Moyo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mikakati inayotumiwa na serikali kupitia jeshi la polisi ili kudhibiti ajali za bodaboda ni pamoja na kutoa elimu juu ya matumizi bora ya barabara pamoja na uendeshaji vyombo vya moto kwa waendesha bodaboda kwa kushirikisha mamlaka ya usafiri, mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa ardhini LATRA, mashirika ya bima, taasisi na makampuni binafsi kama Bet Power, Amend, mabalozi wa usalama barabarani RSA, kiwanda cha bia cha Serengeti, shule na vyuo vya udereva. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati mwingine ni kuchukua hatua za kisheria dhidi ya madereva wa vyombo vya moto wanaovunja sheria za usalama barabarani pamoja na kushirikiana na ofisi ya Rais TAMISEMI kuunda vikundi vya waendesha bodaboda ili kuhamasisha na kuheshimu sheria za usalama barabarani. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Ali Mohamed.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, nilikuwa na masuala mawili madogo ya nyongeza. Ni kwa vile sasa hivi ajali za bodaboda zimekuwa zikiongezeka siku hadi siku.
Kwa nini serikali isiboreshe sasa mfumo wa usafirishaji katika miji yetu ili kupunguza matumizi ya mfumo ambao sio rasmi wa usafirishaji? Swala la pili, nilikuwa nataka nifahamu serikali inatumia utaratibu gani sasa kuwapa leseni madereva wa bodaboda?
Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa mbunge Mohamed kama ifuatavyo. Juu ya utaratibu, mapendekezo ya kuboresha mfumo wa usafiri ili kuwa na mfumo rasmi, tunachukua pendekezo lako na tutawasiliana mamlaka ya utoaji wa leseni kwa maana ya LATRA wa usafirishaji abiria waweze kulizingatia katika uboreshaji wa mfumo huo. Na kuhusu utoaji wa leseni, matakwa ya sheria yanataka jeshi la polisi kushirikiana na TRA waweze kutoa leseni kwa mtu ambaye amefuzu mafunzo ya udereva kwenye vyuo na taasisi zinazotambuliwa na serikali. Huo ndio mfumo. Kwa hiyo yeyote aliyepata leseni nje ya utaratibu huo, ikibainika leseni hiyo hufutwa na hatua za kisheria huchukuliwa dhidi yake. Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri, swala la bodaboda ni kero kubwa sana na hasa kwenye utumiaji wa sheria za barabara. Mimi ni mtetezi mkubwa sana bodaboda, lakini matumizi yao kwenye barabara yanakatisha tamaa. Lazima muwe na mkakati maalum wa kudhibiti ajali ambazo wanazozifanya, na lazima muwe na sheria kali za kuwadhibiti na hata kuwasimamisha. Sababu Muhimbili ukienda Moi sasa hivi 90% ni vijana. Waheshimiwa, tunaendelea.